Kuna wakati ambao hata mimi binafsi huwaga nahisi kuyaweka mahusiano yako ya kimapenzi private ni kitu kizuri zaidi, kwa sababu kuna faida nyingi kuliko hasara. Hamisa Mobetto alituonesha mpenzi wake, ambapo kidogo watu wengi walikuwa wanatamani sana huyu mwanaume amuoe Hamisa Mobetto, lakini sasa guess what kilicho happen ni kwamba sasa hivi mpenzi huyo ambaye tuliamini kwamba alikuwa anampenda sana Hamisa Mobetto, alikuwa anaonyesha kila aina ya mapenzi ya dhati kwa mwanadada huyu Hamisa Mobetto, lakini siku ya leo bwana, mwanakaka huyo ameposti mpenzi wake, ameposti mwanadada anayeaminika kuwa ni mpenzi wake katika Insta story yake, na mpaka wakati huu ambao tunazungumza hapa picha ya mwanadada huyo bado ipo katika Insta story ya Mr. Kevin Sowax, na and of course amemziba sura na akaandika jina la huyo dada and then akaandika jina la ukoo wake, yaani Sowax. Sasa sitaki kuwa na maneno mengi, wacha nikupeleke katika ukurasa wa Instagram wa Kevin ili uweze kujionea we mwenyewe jinsi ambavyo mwanaume anaweza akakudisrespect kwa kiwango ambacho wewe mwenyewe unakuwa huelewi what's happening. Yaani wewe mwenyewe unabaki umeshangaa, unapata taarifa kama ambavyo wengine pia wanapata taarifa kupitia Instagram. Sometimes unaweza ukawa hujui hata kama uliachwa, na wewe pia unakuja kupata taarifa ya kuachwa kwako kama watu wengine walivyopata taarifa ya kuachwa kwako. Huyu ndio mwamba mwenyewe, mwamba huyu hapa bwana, ndiye ambaye alikuwa mpenzi wa Hamisa Mobetto, penzi lilikuwa shata shata. Lakini sasa leo kupitia Insta story yake hapa, post ya kwanza ametupostia wachezaji hapa, alafu akaandika happiest birthday big brother, and the next post tunaona amepostiwa Bi Khadija. Woi jamani, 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 Bi Khadija shepu lake inaonekana kabisa ni shepu la kutengeneza. Yaani unajua sasa hivi Mungu anaweza akakuumba na shepu ya S, lakini ukaamua mwenyewe ukae kizedizedi, ukaenda kutengeneza, ukamwambia Mturuki, hebu niondolee hii S ni KZ, na ukapata muonekano kama huo. So Khadija bwana ndo huyu hapa anatamba katika Insta story ya Mr. Kevin Sowax, na ameandika ama ameandikiwa caption inayosomeka Khadija Sowax, na kubwa kuliko amezibwa sura. Na unaweza ukasema labda ni ndugu yake, mbona ameweka jina la Sowax ambalo ni jina lake la ukoo, lakini ukumbuke kwamba amezibwa sura hapo. Na kama angekuwa ni ndugu, sidhani kama kulikuwa kuna haja yoyote ya kuweza kumziba sura ikiwa ni ndugu yake. Yaani ni ndugu yako, then kwa nini umzibe sura? So ni kitu ambacho kingekuwa hakiwezekani. Siku chache zilizopita tumeona pia kuna clip ya video ambayo ilikuwa inamuonesha Mr. Sowax akiwa na huyu bibi hapa, na walikuwa wako zao katika maeneo ambayo yako ki-adventure sana kama unavyoweza kuona. Ilikuwa ni bata moja la kufa mtu na huyu bibi bwana, family of everything, ndivyo ambavyo Kevin aliandika hivyo, lakini tukawa tumeona kuna picha inamuonesha Kevin akiwa yuko katika pozi fulani hivi. Unajua bibi hao wanatutaniaga tukiwa wadogo, utasikia mchumba wangu, mchumba wangu. Sasa Kevin katika umri wake huu, na inavyoonekana huyu ni bibi yake huyo, Inavyoonekana katika umri wake huu bado anaendeleza ule uchumba uchumba na bibi. So kuna picha ikawa imepigwa Kevin amemkumbatia fulani hivi ndani ya maji huyu bibi, ikazua gumzo kweli kweli, watu wakawa wanajaribu kuunganisha na masuala ya kishirikina. Nadhani nyinyi wenyewe mnaelewa jinsi ambavyo Afrika ama Watanzania pia wana hii mentality kwamba matajiri wengi pesa zao wanazipata katika namna ambayo sio halali. So watu wakawa wanajaribu kuunganisha doti kwamba huyu Kevin ana hela nyingi sana, na leo tunaona yuko na bibi wamepiga picha katika pozi la mahaba. So inawezekana kuna kitu kinaendelea hapa. Watu waka drop comments nyingi sana, kama mnavyojua wabongo wanavyopendaga kuharibu hali ya hewa katika picha za watu, na ikafika wakati Kevin ikabidi limit comment, so si kila mtu angeweza tena kwenda kucomment. Kwa mfano hapa unaona tayari Watanzania walikuwa washa drop comment zao. Kuna huyu anasema lakini Hamisa, lakini wa chini yake akasema Watanzania akili zenu sijui ziko wapi, huyu kaka hajui Kiswahili. Na huyu naye aliandika sijui akili zake ziko wapi, hajui kama Instagram kuna translation, I don't know. Lakini ndo hivyo, comments za wabongo zikamkera kaka yetu hapa, akaamua ku turn off comments Na nadhani aliiondosha ile picha ambayo ilikuwa inamuonyesha amekumbatiana fulani hivi na bibi, baada ya comments za wabongo kuwa nyingi sana zikimsema, zikimpopoa, zinatupa mawe, akaona yani ni mie, akaamua kuishusha hiyo picha. Lakini bado Watanzania wakaendelea kumwattack katika picha ambazo zilikuwa zinafuata alizozipiga katika eneo lile ambalo alipiga na yule bibi. Anyway, lakini hiyo sio habari. Habari turudi kwa dada yetu ambapo walipiga picha nyingi sana na Hamisa Mobetto walipokuwa vacation. Walienda za Zanzibar, wakapiga picha nyingi sana za mahaba. Lakini sasa hivi ukipita katika ukurasa wa Hamisa Mobetto, ukiangalia, yani ukijaribu tu kuscroll down polepole, utaona Hamisa alishaondosha hizo picha zote, yani alishazifuta picha zote alizowahi kupiga na Mr. Kevin kama mnavyoona. Na baada ya hapo tuliona bata liliendelea sana kwa Hamisa, na sio mimi nadhani Hamisa hakudate na huyo mwanaume kwa sababu tu ya pesa zake. Unajua kwenye kudate mtu kunakuwa na vitu vingi sana. Of course naelewa kuna watu wana date for love na kuna watu wana date for help. Sasa sidhani kama Hamisa ali date for help, kwa sababu unakuta mtu ana date na mtoto wa miaka 20 ana date na mzee wa miaka 80 huko, hapo mtu anakuwa ana date for help ili apate hela, si ndio? Lakini Hamisa tunajua ni mwanadada fighter mwenye haso zake mjini hapa, anafanya biashara zake vizuri sana, anaingiza pesa zake na ana uwezo wa kuchukua watoto wake na kwenda Dubai kwa ajili ya vacation. Sasa sidhani kama kweli aliamua kudate na yule jamaa kwa ajili ya maokoto, na ukizingatia kuna dalili ambayo Watanzania waliiona na wakasema kwamba kwenye swala la maokoto hatuna imani na Mr. Kevin na tunadhani jamaa hana kitu, kwa sababu walipokuja Tanzania kuna kitu alikionyesha mshikaji na hakikuwa poa. Sijui hawakupanga bado na Hamisa Mobetto wakati wanatoka nyumbani ama ilikuwaje, lakini ile issue ya Mr. Kevin kwenda katika ilikuwa ni hospitali na kisha akatoa pesa taslim kiasi cha shilingi milioni 1, ilionyesha ni kama jamaa hajajipata hivi, yani jamani kama hana hela hivi. So Tanzania walimpopoa sana, wakamwambia Hamisa bwana, hapo hamna kitu. So ili kusafisha hiyo, Hamisa next time akaamua arudi tena pale hospitali na kusafisha hali ya hewa ambayo tayari ilikuwa ishachafuka, na akatoa milioni 10. Sasa hatujui kama pengine alizitoa mfukoni mwake kwa ajili ya kwenda kusafisha namna ambavyo taswira yake ilianza kubadilika. Unajua unaweza ukadate na mtu ambaye anaonekana ana hela, pengine akawa hana hela ama anazo lakini hataki, yani si mtoaji, sio provider. So haya yote inaweza kuwa yalikuwepo, na ndo maana dada yetu Hamisa akaamua kujitoa mapema kabisa, na hatuna uhakika kama ni Hamisa ndo alimuacha Mr. Kevin ama Kevin ndio amemwacha Hamisa, kwa sababu kama dalili zenyewe zilikuwa zinaonekana namna ile jamani, mtu anaonekana kabisa sio provider. Hivi dada yetu Hamisa na alivyo expensive hivi ingekuwaje jamani? Mwanamke kujihudumia mwenyewe hata inogi, si ati hata kama mtu anafanya kazi yake, lakini wanawake tunapenda kukua spoiled. Tunapenda kuspoiliwa, lakini sometimes tunakuwa haina jinsi, inabidi tu tuishi vile tunafuata flow inavyokwenda. Una mwanaume hakuspoil na wewe una hela zako, basi unaamua kujispoil mwenyewe, una spoil watoto wako, maisha mengine yanaendelea, au vipi bana? So Hamisa ni moja kati ya wanawake ambao wamebarikiwa na Mungu na baraka za Mungu zimemfanya ajipate, kwa sababu utasema oh, Hamisa anadanga ndio maana ana hela. Danga na wewe tuone kama utapata hizo hela ambazo Hamisa yuko nazo, na umaarufu mkubwa ambao ameupata unamsaidia pia kuweza kupata endorsement na kupata deals mbalimbali ambazo zinamuingizia kipato. Unajua Hamisa watu wanashindwa kuelewa tu, ana vyanzo vingi sana vya mapato, na hii inamfanya yeye kuendelea kukuza brand yake, na kukuza brand ndio kunamfanya Hamisa azidi kuwa mkubwa zaidi, na ukilinganisha na mastaa wengine. Kuna mastaa wengi sana hapa mjini, wapo wengi na mnawajua, lakini cha ajabu utashangaa kwa nini kila endorsement, kila matangazo anapatiwa Hamisa, yale matangazo ambayo yako smart yale, lakini matangazo hivi mengine ya ovyo ovyo haya kawaida kawaida ndio anapatiwa mastaa wengine. Kwa nini inakuwa hivyo? Sasa hapa ukitaka kujua hilo utaelewa kwamba Hamisa ni jeshi la mtu mmoja ambaye ana akili nyingi sana. Sometimes shule inasaidia, mimi nadhani, kwa sababu kuna shule ya mtaani, kuna shule ya nyumbani kwenu, mamako anakufundisha adabu, utii na vitu vingine kama hivyo, na Tambua kujithamini, unaelewa ile malezi ya mama amekwambia ujiheshimu na watu wengine watakuheshimu, si ndio? So Hamisa inaonekana ni mtu mwenye kujiheshimu sana sana sana, na ndio maana watu wengine pia wanamheshimu. Hamisa sio kwamba eti ni ana uzuri wa sura pengine kuliko Watanzania wote, hapana, lakini kwa nini amekuwa ni moja kati ya mastaa wanaong'ara zaidi? Yani mtu akifikiria kufanya tangazo na star wa kibongo basi wanamfikiriaga Hamisa Mobetto. Unadhani kwa nini? Ni kwa sababu ye mwenyewe ameilinda sana brand yake, yani ameitengeneza na kuilinda mno, tena bila hata usimamizi mkubwa wa watu wengine. Ukiangalia kuna mastaa wengine wako na timu kubwa sana nyuma zao kwa ajili ya kuweza kuhakikisha wanatumia akili nyingi kwenye kulinda brand na kuendeleza sanaa wanazozifanya, lakini Hamisa sio mwigizaji, sio mwimbaji. Huko kote waga anapita pita tu kudandia dandia, lakini sio fani zake. Yeye ni mwanamitindo na amegeuza wanamitindo wake kuwa ajira na anauza nguo. Lakini wanamitindo wengi tumeona uwaga mara nyingi umaarufu wao unakuwaga sio kama walivyo waimbaji na waigizaji. Waimbaji na waigizaji wanakuwaga na nafasi nzuri na kubwa sana ya kuweza kutoboa, lakini Hamisa tena kibongo bongo utoboe kama mwanamitindo ilikuwa sio rahisi, lakini yeye aliweza kupenya hapo. Aliwezaje? Ni kwa sababu ya malezi mazuri ambayo alikuwa nayo. Unaona yeye kama mwanamitindo anajiheshimu mno sana, yani sana, na anazijua strategy za biashara. Yeye siku zote waga anaangalia na kusonga mbele tu. Atakataliwa, tumeshaona amekataliwa, tumeona ameingizwa kwenye mabalaa balaa ya hapa na pale, lakini amekuwa sio mtu wa kureply ama kuchafua brand yake kwa kujibizana na mtu. Unakuta mastaa wengine mtu mpaka anapigana hadharani, wanatukanana, mtu anaingia live anatukana. Hivi unategemea hiyo brand itakuwa kweli? Unategemea kuna watu wenye maduka yao makubwa na akili zao timamu watakupatia wewe uwe balozi wa maduka yao? Seriously, unaingia live na kuanza kutukana, unaingia live na kuanza kucheza cheza hovyo hovyo ukiwa utupu. Hakuna mtu ambaye atataka brand yake ambayo iko very expensive. Unakuta mtu anauza labda vipodozi vyake, anauza perfume zake, duka lake ni classic la watu wakishua, halafu akuchukua wewe unayetukanaga live ukawe ndio balozi wake. Sidhani kama hiyo kitu itatokea, kwa sababu naamini hata wafanyabiashara wanaamini kwamba msanii anapokuwa wahovyo, hata followers wake, views wake, mashabiki wake nao pia ni aina ile wahovyo hovyo. Sasa mtu kama huyo hawezi kukuletea wateja expensive. Lakini ukimwangalia Hamisa Mobetto jinsi ambavyo ana muonekano expensive, anajielewa, anajitambua, hata followers wake, hata wafuasi wake wanakuwa kama yeye. Kwa hiyo ni rahisi sana kutangaza perfume ambazo zinauzwa 500,000 na kupatikana kwa wateja wenye uwezo wa kununua perfume za 500,000. Sasa hapa nadhani wafanyabiashara mtaelewa strategies za biashara zinavyokwenda. Angalia sana nani unampatia ubalozi wako, kwa sababu aina ya wateja ambao wewe una target wanaweza kuwa wanatokana na huyo mtu ambaye wewe unamtumia kutangaza. Ukitumia mtu mwenye aina fulani ya followers ama wafuasi, ukategemea kupata wafuasi wa aina nyingine tofauti, utakuwa unajidanganya sana. So guys, mimi sina la ziada. Mr. Kevin ndo hivyo tena, ameshaamua kwenda zake, na Hamisa Mobetto hatetereki. Mimi nachompendea udada, hatetereki. Nehi. Aliachwa na Diamond na hakutetereka, itakuwa Kevin Sowax ambaye hatukujui, tumekujua kupitia yeye. So kongole sana kwa Hamisa Mobetto kwa kuweza kuhandle situation vizuri sana, na maisha yake yanaendelea like nothing happened. Yani huyu ndio mwanamke na nusu. Sasa mimi sina la ziada guys, niwatakie tu wakati mwema. Bye.